Na kumkamata mshukiwa wa mauaji ya chifu katika eneo bunge la Runyenjes. Washukiwa wanne tayari wamefikishwa mahakamani kuhusiana na mauaji ya afisa huyu. Ibrahim Karanja, KTN News.
Mbunge wa North Horr Chachu Ganya anaitaka serikali ya Ethiopia kufidia familia za Wakenya 11 waliouawa mapema wiki hii kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia walipokuwa kwenye harakati za kutafuta amani mpakani. Ganya ambaye amewakashifu viongozi waliochaguliwa kutoka eneo la Marsabit pamoja na serikali pia kwa kusalia kimya baada ya mauaji hayo, anasema kwamba muda mrefu eneo la North Horr limeomboleza kutokana na uvamizi na mauaji ya mara kwa mara kutoka Ethiopia na muda umewadia kwa msimamo thabiti kuchukuliwa. Hata hivyo, mwenzake kutoka Saku Ali Raso ametofautiana naye na kusema kwamba hadi kufikia sasa juhudi za serikali zinadhihirisha kunradhi.
It's unfortunate that not a single leader from that county, elected leader of that county, have come out to condemn this atrocious act. It says a lot. It says volumes. I am demanding, as a Kenyan, for the rights of those who have died. The Ethiopian government must compensate our people. And it's a right, and will demand, even if it means going to ICC or any international court.
So the major difficulty, which we should not look away, is that this incident happened elsewhere. It was not within the jurisdiction of the Kenyan authorities.